Kijana mwenzangu, leo nataka nikupe kodi moja hivi ambayo ni nzuri kama utanisikiliza kwa umakini sana. Katika maisha yako yote ya kawaida na ya mahusiano, usijaribu kumpa kipaumbele mwanamke wako ukasahau wazazi wako. Yaani usije kufanya hilo kosa hata siku moja. Kwa nini nakwambia hivyo? Mwanamke siku utakuja kuachana naye au ikatokea mmegombana, ataanza kukusema vibaya kwa watu. Wengine hufikia mbali zaidi na kutaka kugawana hata mali mlizonazo. Kila mtu aendelee na maisha yake. Lakini baba na mama yako au wazazi wako kwa ujumla ni watu ambao hawawezi kufanya hivyo. Kwa maana furaha yao ni kuona wewe unafanikiwa. Uchungu wao ni kuona wewe unafeli. Wewe unapokuwa na furaha, wao kwao ni zaidi. Wewe unapokuwa na huzuni, wao kwao ni zaidi. Wanajali sana kuhusu wewe kuliko kitu chochote. Hata ukiwakataa, ukiwakana kwamba sio wazazi wako, bado wataendelea kukuita na kukujali kama mtoto wao. Jifunze sana katika hili, mwanamke sio ndugu yako. Usije ukamthamini sana ukasahau wazazi wako. Chukua hiyo kijana mwenzangu, itakusaidia.